Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU anasema nchi yake itakuwa tayari kwa ajili ya vita kamili nchini Lebanon ikiwa vuguvugu la Hezbollah la Washia litakwamisha usitishaji wa mapigano uliopo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU alisema siku ya leo. Benjamin NETANYAHU amesema kwamba wakati huu ambapo wamesitisha mapigano, wamesitisha mapigano tu, lakini wapo tayari muda wowote kuingia vitani dhidi ya kundi hilo la Hezbollah, kwani ni kundi hatari mno kwa upande wa Israel na serikali yake. Akiongeza kuwa jeshi tayari limepokea amri husika kwamba wakati wowote litakuwa na mapigano na Hezbollah ambayo mara kadhaa imekuwa ikikiuka makubaliano ambayo wamekubaliana katika siku zilizopita. Tutatumia usitishaji vita. Sitazungumza kuhusu kumalizika kwa vita. Nimezungumza kuhusu usitishaji vita. Inaweza kuwa fupi. Tutatumia nguvu ikihitajika. Nimetoa amri kwa jeshi la Israel. Vikosi vya Israel vitaanza vita kamili endapo kutakuwa na ukiukwaji mkubwa wa mpango huu wa kusitisha mapigano, NETANYAHU alisema akizungumza na vyombo vya habari. Waziri mkuu huyo wa Israel ameapa kuyaangamiza makundi anayoyaita makundi ya kigaidi likiwemo kundi la Hezbollah, na amesema kwamba wakati wowote ataingiza majeshi yake kwa mara nyingine tena ndani ya ardhi ya Lebanon ikiwa tu kundi hilo la Hezbollah litaenda kinyume na makubaliano ya awali ambapo walikubaliana ndani ya siku 60 kusitisha mapigano, lakini hili anasema kwamba halizuii vita kamili dhidi ya kundi hilo la wapiganaji wa Hezbollah. Kwa mujibu wa waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin NETANYAHU, anasema usitishaji huo wa mapigano utatumika kujaza vikosi na kuweka silaha tena. Siku ya Jumanne jioni, baraza la mawaziri la usalama la Israel liliidhinisha makubaliano ya kusitisha mapigano na Lebanon kwa wingi kamili wa kura, ambapo NETANYAHU alisisitiza haja ya kusitishwa kwa mapigano hayo na kusema kuwa Israel itajibu uwezekano wowote wa kuanza tena kwa mapigano hayo, na amesema kwamba wakati wowote ikiwa kundi hilo la Hezbollah litaamua kupambana na Israel, basi Israel itakuwa tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya kundi hilo. Aidha, amesema kwamba wakati ambapo wao wameamua kufuata taratibu za kusitisha mapigano, lakini kundi hilo la Hezbollah la Kishia huko nchini Lebanon ambalo linaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Iran, amesema NETANYAHU kwamba limekuwa likikiuka taratibu na wakati huu wamekuwa wakilirushia baadhi ya makombora katika baadhi ya maeneo lililopo. Na katika siku za hivi karibuni serikali ya Israel ilidai kuwa kundi hilo lilikuwa limepokea silaha kutoka nchini Iran kupitia nchini Syria, na wakatumia kuharibu miundombinu ambapo walikuwa wakipaswa kupita na kuharibu baadhi ya silaha zao na baadhi ya silaha zingine kuziteka. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya bwana Benjamin NETANYAHU. Anasema kwa ukali kusema kwamba yupo tayari kuingia vitani kwa mara nyingine na wakati wote ikiwa kundi hilo la Lebanon la Hezbollah halitakuwa makini katika makubaliano ya usitishaji wa mapigano ndani ya siku 60. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.